Kama kuna mtu alipeleka jina lako kwa mganga ili kuyaharibu maisha yako, mtu huyo ataharibiwa wiki hii. Mungu akutendee mema. Kama kuna mtu yuko hapa alikuwa anaona giza, maisha yake yote giza, hakuna anachoshika kinafanikiwa, wiki hii utaona nuru ya maisha yako. Nasema hivi kwa sababu hii ni wiki ya thamani. Mungu ameniambia wape watu wangu thamani. Badala ya kuaibika utapewa heshima. Ninakuona unainuka tena. Ninakuona unawatawala waliokutawala. Ninakuona unajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Ninakuona unafanya biashara ya mafanikio. Ninakuona. Thank you. Thank you. Nataka niwaambie wanangu muelewe jambo hili. Mimi nawaonyesha ninachokiona. Sio kama unaelewa ninachomaanisha. Naelewa hali yako. Kwamba hata kitanda chako kule nyumbani kimevunjika mguu mmoja. Naelewa kwamba nyumba yako haina hata viti vya kukalia, ukipata wageni kuna gogo nje ya nyumba yako. Najua unakaa kwenye chumba kimoja na umeweka pazia, na upepo ukivuma unajikuta ghafla uko sebuleni na chumbani kwa wakati mmoja. Najua hali yako. Nafahamu unashindwa namna ya kupeleka watoto shule. Naijua hali yako. Bwana anasema naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini nakupa taarifa ya kwamba wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Mungu anajua hali yako. Anajua hali yako ya mashambani. Anajua hali yako ya biashara, kwamba lile genge uliloanzisha lilikufa, lile duka lilikufa, mbegu ilifia shambani, kila unachoanzisha kinakufa, ndoa imekufa, waliokupenda wamekufa. Nasema tena wamekufa. Lakini Bwana ananiambia ya kwamba alimfufua Lazaro, atafufua maisha yako yaliyokufa. Ay, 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 ay. Na kuona unapaa juu kama tai. Ori basaya makata poria bakai. Riba sanda bakaya boroa basiri. Nasema neno moja na wewe. Naomba wanangu mngetulia kidogo na sadaka zenu. Nazipenda, lakini hili neno lisiwaponyoke. Maana najua mtazitoa. Msiendelee kutoa hawa hawa mwisho, hawa mwisho hawa. Tulieni, najua mtazitoa muda wa Bwana ukifika. Lakini nipeni nafasi niseme na nyinyi. Nataka kuwapa taarifa ambayo hamko nayo. Hakuna kitu muhimu kwenye maisha mwanangu kama taarifa. Hata huyo mume uliye naye alikupa taarifa kwamba nakupenda. Kabla hiyo taarifa hukujua kuwa ni yeye. Kwa hiyo nakupa taarifa leo. Yule kiwete aliyekaa kwenye mlango mzuri wa hekalu amekaa hapo miaka 40 tangu kuzaliwa kwake. Kumbe alikuwa na uwezo wa kutembea, lakini alikuwa hana taarifa. Petro alimpa tu taarifa, haisemi alimwombea, alimtaarifu kwamba kwa jina la Yesu ondoka. Mama mmoja alipindana kabisa, amepoza kwa miaka 18, hana habari Kumbe ana uwezo wa kutembea. Uponyaji ulishaingia, ila hana taarifa. Ukiona kuna hali fulani ndani yako inakwambia haya sio maisha yangu, mimi sitaki kuteseka, maana yake huo mkataba uliisha, ila huna taarifa kwa sababu hujui pa kutokea. Leo nataka nikuonyeshe kama kuna watu walizuia njia mbele yako kabisa, njia ilifungwa. Oh, utapewa uwezo wa kupaa, utapewa uwezo wa kupaa. Usitafute vichochoro kwenye maisha, utapaa. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Piga kelele, sema ye! Nauona utukufu juu yako, nauona wema wa Bwana juu yako, naiona heshima juu yako, naona watoto wanainuka. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Piga makofi, sema ye. Najaribu kuwaonyesha kwamba nina furaha iliyopitiliza. Unajua kwa nini? Kwa sababu nakuona unaendesha gari yako wewe mwenyewe. Unajua kwa nini? Kwa sababu namuona mama mwenye nyumba aliyekuwa na kunyanyasa anakuangalia kwenye vioo vya madirisha ya nyumba yako mwenyewe. Nataka uache kufadhaika, nataka uache kuogopa. Leo ni tarehe 10. Bwana anawapiga maadui zako mapigo 10 kama alivyompiga Farao. Farao alipigwa mapigo 10 akaachia. Leo ni tarehe 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pokea. Huu ni mwezi wa 7. Huu ni mwezi wa ngapi? Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku 6, na siku ya 7 alifanyaje? Alistarehe. Sema amen. Ni mwezi wa kustarehe, ni mwezi wa kufurahi, ni mwezi wa mapumziko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Power! Uache kuogopa mwanangu, ninakuona unainuka tena. Ninaona ile miche iliyokuwa inanyauka inaanza kustawi tena. Huna taarifa tu, Roho Bwana yu juu yangu. Bwana amenitia mafuta ili kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Sikiliza neno la Bwana. Anasema amenitia mafuta ili nitangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Huu ni mwaka ambao umekubaliwa. Nikisoma faili lako katika ulimwengu wa roho, ninaona madeni yamefutwa mwaka huu, hayatakiwi kuwepo. Nikisoma faili lako katika ulimwengu wa roho, ninaona watoto wako ni waheshimiwa tena. Nikisoma faili lako katika ulimwengu wa roho, naona magonjwa yamekomeshwa, hayataendelea. My God, my Lord, inaletea faili la Roho Mtakatifu, ninaona ndoa yako imeandikwa amani, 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 amani na furaha. Yeyote aliyemeza mali zako anazitapika mwezi huu.
Imeandikwa katika Ayubu ya kwamba yule aliyemeza atazitapika. Yesu alisimama nje ya kaburi la Lazaro. Biblia inasema wakamwambia amekufa, ameoza, ananuka. Yesu akasema liondoeni jiwe. Kwanza alisema mmemweka wapi? Wakasema makaburini. Kuna mahali ndugu zako wamekuweka, wamekuweka kwenye kundi la watu hawana kitu. Hata kwenye vikao vya familia unatengwa kwa sababu wamekuweka eneo fulani. Daudi aliwekwa eneo la mchunga kondoo. Mungu akaja akapangua, akapanga alipokusudia. Kuna watu waliharibu mpango wa Mungu kwenye maisha yako, wakakupangia maisha feki ambayo sio ya kwako. Kuna watu wameharibu mpango wa Bwana, wamepanga maisha feki yanayoumiza kwenye maisha yako. Bwana anakuja kupangua na kupanga tena, atakupanga kwenye eneo lako. Ah, hujaelewa ninachomaanisha. Yesu aliuliza mmemweka wapi? Wakasema tumemweka kaburini. Akaenda akasema huyo mnaye dhani amekufa hajafa, amelala tu. Halafu akamwamsha. Hebu sema akamwamsha. Hey, sema akamwamsha. Niliona katika maono, nitawaambia kesho mahali nitakaposimama. Uona utukufu wa Bwana ukishuka juu. Inatosha, inatosha, inatosha. Hapata kuwepo machozi. Umelia, inatosha. Umenyanyaswa, inatosha. Umekataliwa, inatosha. Nauona utukufu wa Bwana ukija juu yako. Nikitazama katika maono, ninaona chombo cheupe kinashuka kutoka mbinguni. Mungu anasema amesikia kilio cha watu wake. Namwona mtu analia hana watoto, namwona mtu analia ametelekezwa, namwona mtu analia maisha magumu, namwona mtu analia hana kazi, namwona mtu analia ameachwa, namwona mtu analia amelogwa, namwona mtu analia hana mfariji. Bwana asema hivi, hautalia tena, maana wema wake utaachiliwa juu yako. Natabiri upokee baraka za Jehova. Kiangalia katika ulimwengu wa roho, nayaona malango yanafunguka mbele yako. Japokuwa walikusahau, walikutupa, mezaa watoto wamegeuka kuwa mateso. Huoni maendeleo yao, kila mmoja analia. Yule ameumizwa na mumewe, mwingine kaumizwa na mkewe, mwingine ameumizwa na bangi, mwingine ameumizwa na maisha ya mabaya ya maumivu. Maandiko yanasema na mwanamke ya kwamba Bwana atabariki uzao wa tumbo lako. Kila mwanamke ashike tumbo lake. Chukua zawadi.
Amen.
Pokea hii zawadi ya kufurahia uzao wa tumbo lako wewe mwenyewe. Naona Mungu anakupa zawadi mwanamke.
Napokea.
Umelia, umeumia, inatosha.
Amen.
Naona neno linaandikwa hewani saa hii, inatosha. Kesho nitasimama hapa, halafu Jumapili nitasimama pale nilipokuambia.
Haleluya. Waliokuzoea unahudhuria mikutano unarudi na hali ile ile. Sasa wakikutazama hawatavumilia kukutazama tena. Watalazimika kusema umebarikiwa wewe ujae kwa jina la Bwana. Huu ni mkutano wa tofauti kwenye maisha yako. Mkutano ambao Mungu anakupa thamani. Najua Biblia inasema, napenda katika Isaya maandiko yanasema watu wangu wanateseka kule Misri, mimi nafanya nini hapa? Mungu anajiuliza, yuko mbinguni, anaona watu wanalia, anasema nafanya nini hapa na watu wangu wameuzwa. Anasema nitaamka kama shujaa, nitaamka kama shujaa, nitalalama kama dubu aliyenyang'anywa mtoto wake niendapo kuokoa, na mkono wake ni hodari. Anasema nitakapookoa hakuna atakayenyang'anya mkononi mwangu. Alafu naona ono lingine hapa, milango, naona nyumba, alafu milango imefunguka, nyumba yote ina milango, nyumba yote ina milango na yote imefunguka. Pokea upako wa kufunguliwa milango yako. Asijui kama unaelewa nachomaanisha. Naiona nyumba ina milango na nyumba yote ina milango yani nyumba yote ni milango, ni mimo tu kama nguzo, lakini kila mahali ni mlango na yote imefunguka. Natangaza kuanzia leo kwa mtu yeyote atakayehudhuria ili kongamano hataona mahali palipofungwa kwenye maisha yako. Watakuzuia kushoto, mlango wa kulia utatoa baraka. Watazuia mbele yako, mlango wa nyuma yako utatoa baraka. Tazama, Bwana ataziamuru baraka zitakujilia na kukupata. Nazungumza na mtu aliyelia.
Amen.
Nasikia sauti ya Mungu, lakini pia napata maono. Mungu ananiambia nitamke neno moja tu, na kila mchawi aliyekutupia wewe majini, hayo mapepo yanatoka yanaenda kumwingia, na usiku wa leo hata lala nyumbani kwako. Uko tayari? Inua mikono yako juu, tuwarudishe walikotoka, tuwarudishe walikotoka. Ngoja nikupe unabii huu, nikupe unabii huu. Leo tarehe 10, Mungu alimpiga Farao mapigo 10, na lile la 10 Farao hakurudia tena.
Amen. Amen.
Kesho tarehe 11,
Amen.
namba 1 ni namba ya Mungu.
Amen.
Namba 11 inawakilisha Mungu kwa sababu anaanza Mungu, anamaliza Mungu, ni Alfa na Omega.
Amen.
Namba 12 ni namba ya kuteua.
Amen.
Mungu atakuteua Jumapili,
Amen.
kwamba wewe katika familia yako umeteuliwa kuwa tajiri. Wewe katika familia yako umeteuliwa kuishi miaka mingi. Wewe katika familia yako umeteuliwa kutokwenda hospitali kwa magonjwa ya laana. Wewe katika familia yako umeteuliwa kuwa mfadhili wa watu wengine. Wewe katika familia yako umeteuliwa kutokulogeka. Na kwa kuwa leo ni tarehe 10, siku ya mapigo, ngoja tumpige. Tunawarudisha walikotoka hao waliokuletea umaskini. Wamo humo ndani yako, wanakufuata kila sehemu unakoenda. Ndio maana watu wanakuahidi vitu hawatekelezi. Hao wageni wanawazuia.
Ndio maana unaumwa, kila dawa unayokunywa uponi.
Amen.
Hao wageni wanawazuia, na hao wageni ni mapepo waliotumwa na wachawi.
Amen. Amen. Amen.
Leo tunataka yarudi kwao, yamwingie bibi, mama, mjukuu, mpaka mtoto anayezaliwa leo, mpaka mimba iliyo ndani ya tumbo la mchawi ipate shida siku ya leo.
Amen. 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 Amen.
Inua mikono yako juu, nitoe hukumu. Nahesabu mara moja hadi 10. Takaposema 10, kila pepo litaaga na kila mtu atafunguliwa.
Amen. Amen.
Ninaona wanawake 70 watawekwa huru leo.
Amen.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fire! Anzeni kuwabeba watumishi, ingieni kwenye mikutano, wabebeni mwalete hapa mbele. Wachawi, waganga, tunguli, mizimu, majini, kila mahali mliko, moto uje juu yako. Chomoka hapo na urudi ulikotoka. Wasikilizaji mnaosikiliza redio, mtaona watu wanapiga kelele hapo ndani, mapepo yanawacha. Eleweni nguvu ya Mungu inavyofanya kazi. Natamka fire in the name of Jesus. Natamka fire in the name of Jesus. Moto wa uzima, moto wa uzima, wabebe walete huku kwa jina la Yesu. Hapata tokea tena magonjwa ya kurithi. Hakuna ukimwi, hakuna kansa, hakuna typhoid, hakuna UTI, hakuna malaria, hakuna uvimbe, hakuna ganzi kwenye mwili wako. Kila pepo la magonjwa, pepo la kukataliwa, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu. Toka ndani ya huyo mama, toka ndani ya huyo mwanaume, toka ndani ya huyo mtoto, rudi ulikotoka, kawaingie waliokutuma. Beba magonjwa yako, beba hali yako mbaya, beba kukataliwa, beba masumbufu, ondoka nayo, ondoka nayo, kawaingie waliokutuma, kawaingie waliokutuma, kawaingie waliokutuma kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa, natamka uzima, natamka uponyaji, natamka baraka kwa mamlaka niliyopewa. Hautabaki chini ya laana tena. Wabebe walete, hautaona mauzauza tena, hautaona maluelue tena. Wote mliochukuliwa kwa njia za giza, nyota zenu zinatumiwa na watu, na kuamuru adui, rudisha nyota ya huyo mama, rudisha nyota ya huyo mwanaume, rudisha nyota ya hiyo familia. Fire! Moto! Moto wake juu yako. Naona kama radi, kama umeme, Moto wa uzima, kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme. Funguka, funguka kwa jina la Yesu. Waachie hawa watu, nawapa taarifa leo kwamba hawatakuwa chini ya laana tena, hawatateswa na umaskini tena, hawataharibiwa, hawatadhulumiwa, hawatatembea chini ya laana kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name.
Kwenye gari siku ya nyuma
Naam baba. Naam baba. Naam, kushoto.
kaona bahasha ina fomu nyingi mle ndani.
Kaona utukufu. Biblia inasema ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana utaonekana juu yako. Ninauona utukufu, ninaziona baraka. Inua mikono yako ukiri maneno haya, sema: kwa jina la Yesu, nimechagua hii leo ya kwamba mateso, laana hazina nafasi kwenye maisha yangu. Mimi ni mteule, nimeteuliwa katika familia yangu. Nitawakilisha utajiri, nitawakilisha baraka, nitawakilisha heshima, nitawakilisha utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Kila pepo aliyekaa ndani yangu awarudie waliyemtuma. Kila ugonjwa uliopo ndani yangu kwa jina la Yesu ninatamka, nimepona, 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 nimepona kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Piga makofi ya shangwe, piga makofi ya shangwe, piga makofi ya kelele kwa Bwana, piga makofi tena kwa Mungu amani. Amejaa neema Yesu, amejaa neema, amejaa neema Yesu, amejaa neema, amejaa neema, amejaa neema, amejaa neema, amejaa neema, amejaa upendo. Yesu amejaa, amejaa upendo, amejaa upendo, amejaa upendo, amejaa huruma, amejaa huruma, amejaa baraka. Hey, hey, amejaa baraka, amejaa baraka, amejaa baraka, amejaa baraka. Haleluya, amejaa baraka, amejaa baraka, amejaa baraka. Hajawahi shindwa, Hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa. Kwa jina la Yesu Kristo muwe huru. Amen. Tayari mwacheni mkono wa Mungu unafanya kazi. Lazima Bwana ametengeneza maisha yako ya ndoa. Nataka nisikie makelele ya shangwe mahali mlipo. Bado sijasikia hapo. Tumeshinda vita tayari. Salimia jirani zako watano hapo, waambie tumeshamaliza kesi. Watano watano, sema tumemaliza kesi. Waambie kesi imeisha hapo nyumbani kwako. Kama una familia, watoto wako, waambie kesi imeisha. Salimia jirani yako, mwambie kesi imeisha. Mapigo yameshakamilika, hakuna mateso tena.
Rejea hawezi kukosea hapo.
Sema ye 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 ye. Kila mmoja hapa ana wimbo wake anaoupenda kwenye maisha, ambao unaweza ukauimba wakati una furaha. Kwa hiyo kila mmoja aimbe wimbo wake hapa. Imba wimbo ulionao wa furaha. Moja, mbili, usiimbe wa mwenzako. Kama mkigongana anaimba na wewe imba, sema amen. Kila mmoja aanze kuimba na wasikilizaji mlioko nyumbani. Baba imba wimbo wako, mama wimbo wake, watoto. Moja, mbili, tatu. Na mimi naimba wa kwangu. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, inayabariki maisha yangu mie. Wewe tunga hata wa kwako, tunga hata mpya. Napenda sana neema yako Bwana, napenda sana baraka zako Bwana. Umenichagua, umenitoa mavumbini Bwana, umeniweka juu na kushukuru. Hebu unaimba na kucheza. Bwana, asante kwa neema yako Yesu. Umenipenda Bwana, umenichagua, umenitoa mbali, umenileta hapa. Libarikiwe jina lako. Endelea kuimba wewe. Asante Yesu kwa wema wako, libarikiwe jina lako Bwana. Sema yeah! Biblia inasema alipovuka bahari ya Shamu wakawimba wimbo wa Musa. Punga mkono kama wimbo wako umekipata kibali. Asante wanangu, naomba mketi. Tutapata shuhuda baadaye juu ya matendo makubwa ambayo Mungu amefanya, lakini nabarikiwa kwa wingi wa watu mlioko hapa. Najua kesho watu watakuwa wengi zaidi, na mahali hapa patatisha kama nini. Wanangu na watoto wangu katika Bwana, mahali hapa Bwana amepachagua. Tuna wageni wakubwa sana kwenye ile anga. Wako watumishi wa Mungu wakubwa sana, wapo leo kwenye anga hii la Morogoro. Kwa hiyo Mungu yuko hapa, na kesho tutakuwa na mitume na manabii wengi sana tangu asubuhi, na Jumapili tutakuwa na mawaziri wasiopungua watatu. Kila mtu anaupandia mlima kasoro mjomba wako. Kamwambia anko wako kwamba watu wote wanaenda mlimani.
Ukimkuta na matatizo mwambie umekwenda mlimani. Piga kelele, sema mlimani inapatikana. Mlimani inapatikana. Amen. Niwaulize maswali, wangapi wana fomu za kupandia mlima? Mnazo mkononi fomu zenu za kupandia mlima? Ha? Ambao mko nazo simameni. Ambao mnazo mkononi fomu. Una fomu ya kupandia mlima umekuja nayo? Fomu ya aina hii hapa. Haya, keti. Nataka nimkabidhi mwanangu Elia jukumu la kuwagawia fomu. Hizi fomu ndizo zitakazo kusajili wewe kukubalika hapa mlimani na mbingu. Pale mahali Mungu amenionyesha nitakaposimama ili nitamke kustawi kwako, ili upate hicho kibali, lazima uwe na fomu mkononi. Tulikubaliana mwezi wa 7 hatupandi mlimani bila kibali. Na hiyo fomu utaiwekea sadaka maalum ambayo mtumishi wa Mungu atakuelekeza. Na kwa hiyo siku ya kesho tutaendelea kugawa fomu tena. Jumapili utakuwa na uhalali wa kuondoka na kicheko hapa mlimani. Kwa watu wote mlioko majumbani mnaokuja kesho, fomu mtazikuta hapa kwenye madhabahu. Namshukuru Mungu kwamba amenikubali ombi langu kwamba watu waje na watu mmekuja. Hawezi kuwanyima moyo wa kumtolea sadaka, lazima atawapa. Maana kwa namna mlivyokuwa mnaleta sadaka hapa hadi nimewazuia, kwa kweli mmenipa moyo sana. Sasa hawa watoto wangu hapa wamefunguliwa, naomba watumishi muwasaidie kuamsha waende wakaketi, ili na wao washiriki maelezo haya nao hapa ya muhimu sana. Mnawagusa tu wanainuka. Okay, wale waliolala kabisa waacheni, hatujui wako mbingu ya ngapi, msiwalazimishe kuwaamsha. Huyu mama anaelewa, ukiwa mhudumu wewe masikio yako au kiziwi, njoo nikufungue masikio. Ukigusa ukiona amki muache. Unaweza ukaona mwenzako hajawahi lala mwaka ndo kapata usingizi hapo. Wewe unafikiri wachawi wanawafanyia watu vizuri nyumbani huko? Asanteni sana wanangu katika Bwana. Watoto wangu mimi baba yenu nina nguvu nyingi za kumuua simba. Sasa karibuni. Simba ngurumae sasa ni kibogoyo, tumeshamng'oa meno. Ninachotaka sasa ni jambo moja tu. Nataka uingie mfukoni mwako ukiwa na hasira na umaskini. Haya maua yangetoka kwa sababu yatakuja kesho, ni siku muhimu zaidi. Muyahifadhi. Okay, natosha. Uingie mfukoni mwako ukiwa na hasira na nini? Na umaskini. Yaani ile tabia ya kuzimu iliyoshikilia maisha yako kwa miaka mingi, leo ndio wagane nayo kabisa. Tunaelewana vizuri? Haleluya, sema amina. Piga kelele nielewe kama unasikia. Mama weka pale alafu keti, manake sadaka hii inakusanywa kwa neno la kinabii, na nafikiri chombo chenu mkitoe, sababu malaika wako hapo watazipokea tu. Nasikia sauti ya Mungu inaniambia kitu. Nataka watu ambao watasimama na mimi leo kama baba, wanapiga hodi kwenye mlima.
Si ndio? Umewahi enda kuchumbia wewe mzee? Hukupiga hodi? Ulipiga hodi, si ndio? Usingepiga hodi usingeitwa baba hadi leo. Kwa tunapiga hodi hapa ili Mungu aseme karibuni mlimani. Sasa unapiga hodi kwa sadaka. Ukipiga hodi na 200, ukiingia huku ndani utapewa kilago cha kukalia. Ukipiga kwa Mungu angalia unachotoa, anaangalia kilichobaki wapi mfukoni. Mungu wajanja wajanja anawaelewa. Mungu angalia umeweka kiasi gani kwenye chombo, anaangalia umebakiza kiasi gani. Sasa ukifanya sanaa 10,000 unaiacha mfukoni, unaleta 500 ile ya nini ya silver hapa, tutakwambia karibu, lakini ukiingia kuna mahali pako. Haleluya! Lakini yule atakayepiga hodi kwa imani na akimpa Mungu sadaka yake ya hofu ya Mungu ndani yake iliyojaa kicho na upendo wa Bwana, Mungu atampa kiti chake katika ufalme wake. Nimemaliza kuongea. Ingia mfukoni mwako ukiwa una hasira kabisa na umaskini, chukua sadaka ya maana, kama ni 100,000, 1,000,000, 10,000, ile unayoiona kwamba hii ni sadaka ya maana, napiga hodi ili mlima unikaribishe na Mungu anipe mahali pangu kwenye huu mlima katika ulimwengu wa nini, wa roho, ili huduma zitakapoanza kuanzia kesho na Jumapili. Hivi wewe hujawahi kuona kwenda, hujawahi enda harusini eh? Kuna sehemu yanapelekwa mahotipoti, si ndio? Kwa watu waliokaa sehemu fulani VIP. Alafu kuna sehemu nyingine wanabebea ubwabwa kwenye makarai, wengine wanakaa chini ya miti, wengine wanakaa ndani ya nyumba nzuri, si ndio? Sasa Mungu anataka akupe sehemu yako hapa mlimani, ili malaika watakapokuwa wanatembelea kuwahudumia nyinyi, wakuangalie pale mahali pa heshima, sawa sawa na wewe ulivyoamua kumheshimu Mungu kwa sadaka yako. Wewe unataka sadaka itakao kutolewa hapa leo iwe ni sadaka ya ajabu sana na itakuwa na utukufu. Mkutano huu ni mkubwa sana na ni mkutano ambao Mungu ataachilia baraka juu yako. Fanya hivyo haraka na usimwangalie jirani yako, maana kuna watu uchoyo wamelisi kwa bibi zao, anaweza akakupiga jicho hapo ukaacha kutoa sadaka. We mwangalie Yesu aliye juu. Sante binti yangu, umekuwa wa kwanza kufika mbele. Weka sadaka yako hapa. Sante mwanangu, wekeni chini ya miguu ya nabii. Biblia inasema nao wakaweka sadaka zao chini ya miguu ya mitume, na Bwana akawabariki, hakuwepo muhitaji hata mmoja katikati yao. Nyanyua hiyo kamera juu. Najua jinsi Mungu anafanya. Kwa wewe uliyeko nyumbani, tuma sadaka yako kwa namba 0742 12 12 12. Ungana na hawa watoto wa Mungu. Tuma sadaka yako hapa. Ungana na watoto hawa wa Mungu ambao leo utajiri unaanza kuingia. Piga hodi ukiwa huko huko kabla hujaja. Asanteni. Sasa mlioketi kwenye viti sijui mtaingiaje, hampigi hodi kwenye nyumba mlioingia. Unaweza ukatembelea Ikulu ukaishia getini. Njoo upige hodi hapa na kile kiwango ambacho Mungu amekupa. Asante sana wanangu. Hey, naziona baraka zisizokuwa za kawaida zinakuja juu yenu. Bwana awatukuze, Bwana awainue, Bwana awabariki. Swala la fomu ni la kesho, kwa hiyo unaleta sadaka ya kupiga hodi kwenye madhabahu na mbingu itakufungukia. Sauli alisema nitakwendaje mikono mitupu kupiga hodi kwa nabii? Na alipopiga hodi akatoa shekeli, nabii akatabiri mema. Bwana awabariki sana kwa kusimama nami katika kazi hii. Kazi hii ni ya utukufu.
Ndio maana unaona wahudumu wa kawaida sijawapa nafasi ya kusimamia sadaka leo, wanasimamia manabii. Mwanangu nabii yuko hapa, Nabii Elia, na watumishi wa Bwana, Pastor Mwacha yuko hapa, wako na mimi hapa, mmoja kulia kwangu na mmoja kushoto kwangu, ndio watakao simama hapa kwa ajili ya sadaka yako, na wataihesabu wakiwa wanakutaja kwa Mungu. Hii ndio sadaka pekee ambayo itahesabiwa na manabii wakiwa wanatamka neno juu ya kila shilingi watakaoigusa. Hawataidharau shilingi yako kwa sababu umeitoa kwa moyo. Kadiri watakavyokuwa wakinena, ndivyo ambavyo Mungu atakuwa akifanya mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Santeni wanangu kwa upendo wa hali ya juu. Naona watu wanatoa pesa nyingi sana kwenye hii madhabahu. Asante kwa sababu umekataa kabisa kutoa 1,000, umeamua kutoa 10,000. Umekataa kutoa 10,000, umeamua kutoa 50,000. Umeamua kupanda kiwango. Basi Mungu akupandishe kiwango tutakapokuwa tukisimama kwenye hii madhabahu wiki hii. Hayatazuilika mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Ninaziona baraka zisizokuwa za kawaida zikiyafuatilia moja kwa moja maisha yako. Mungu ni wa ajabu sana. Naziona baraka, magonjwa yako yote yatabaki kwenye hiyo sadaka, hautarudi nayo. Maana hii sadaka ikifika madhabahuni ni sadaka ya kuteketezwa mbele za Bwana. Msikusanye kwanza kwanza, watu wa Mungu bado wanatoa. Njoni watoto wangu katika Bwana, fanyeni jambo hili kwa utukufu wa Bwana. Unaona, nabii alitaka kufunga ukurasa hapa kwa sababu nakwenda polepole, na kweli naona wingu linataka kukoma. Kwa jitahidi kabla ili wingu halijaondoka, huo umeshatimiza nadhiri yako kwa Bwana. Weka sadaka hiyo kwa moyo sana, kwa sababu inakwenda moja kwa moja kutambulisha uwepo wako hapa kwa Mungu. Ni kama unamwambia Mungu, nimekuja hapa, naye anaipokea. Biblia inasema hali itakapokuwa sadaka yako, ndipo moyo wako na hazina yako itakapokuwepo. Basi Mungu akupe neema. Weka hazina yako mahali ambapo haiwezi kuharibiwa na kutu wala na nondo, wala waharibifu hawaingii hapo. Hapo hapatajwi mnyang'anyi, ni baraka tele. Ninaona neema. Mama huyu ni kipofu, lakini namuona akiletwa mbele atoe sadaka. Ninaamini kesho ataondoka akiiona njia. Hakuna mtu yeyote aliyekuja hapa ambaye ataondoka akiwa na hali yake mbaya. Lakini Mungu awabariki mnaotoa kwa njia ya simu mkiwa majumbani kupitia redio. Namba ni ile ile ya 0742 12 12 12. Tuma mwamala na kisha tuma message kwamba nimeitoa sadaka, naomba Mungu anipe kibali, Mungu anikubali hapo mlimani, na Mungu wangu atakukubali. Baba yangu uliye juu mbinguni, ninapiga magoti mbele zako nikiweka mikono yangu juu ya sadaka hii walioitoa watu hawa maskini ambao wamehangaika sana juu ya maisha yao, lakini katika umaskini wao wametajirishwa katika ukarimu na wamekuletea sadaka hii. Naomba Bwana usiidharau sadaka yao, uibariki na kuitakabali kama sadaka ya Habili. Bwana, wape kibali watu hao kwenye mlima huu kupokea kila walichokitumaini. Sadaka hii ikawe ni mbegu inayozaa sana, na ile miche niliyoiona katika ulimwengu wa roho itastawi mikononi mwao kupitia sadaka hii wanayoitoa. Nakushukuru kwa ajili ya fomu walizonazo mikononi, fomu za kufungulia malango ya kuleta thamani. Ninaomba ukawape neema ya kufikia siku ile tutakaposema ameni katika Bwana. Katika jina la Yesu Kristo Imebarikiwa sadaka yako. Amen. Sasa manabii, mnaruhusiwa kuichukua sadaka hiyo na kuihesabu, na mtakapokuwa mkihesabu msiache kunena. Kila shilingi utakaoishika, hata ingekuwa silver, hata ingekuwa 50, tamka neno kwamba huyu aliyetoa hii abarikiwe. Usihesabu hela kama uko kwenye mnada umeuza ng'ombe. Hesabu kama ni roho za watu. Sadaka hizi zimebeba matatizo ya watu. Kwa hiyo mnapowatamkia matatizo yao yataisha. Hongera sana. Tusimame sasa tumwabudu Mungu kwa wimbo unaosema nitasema ndio.
Nitasema ndio. Nitasema ndio.
Sasa wewe haukuwa live redioni au mabinti sasa.
Ndio
Redio ziko mbili, kuna mfumo waga na utumia yani unapiga unaweka conference. Sasa wale watangazaji leo unaona wamefanya uzembe. Kwa hiyo sasa cha kufanya
Nitasema,
hizi fomu, unaelewa maisha.
ndio. Nitasema, nitasema
Bodyguard, kumbe unalinda eh?
ndio
Hizi fomu
ndio Bwana, nitasema
nipe fomu moja pale, chomoa hapo kwenye madhabahu.
Nitasema.
Jo,